Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio mafundisho mazuri. Mtu wa aina hiyo ni yule ambapo jirani hata ukiongea ukigombana, yeye anaendaga kwa mlango, anaenda kusikiliza wanasema nini, wanasikiaje. Bwana Yesu apewe sifa. Tusijifundishe hivyo kwa mama, watu wa Mungu. Maana mimi nikikaa mahali hapa, wacheni niwaambie leo, kama wewe huna habari. Mimi nikikaa hapa naonaga kila kitu yote pale nje. Nashukuru kwamba mjajua kenye kinaendelea hapa. But I see everything, chochote unachokifanya. Mimi ninakuona vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kitambo ulize mwalimu tayari nishakuona. Sema amen. Kitambo uitane pale nje kuja, nishakuona wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo piga hesabu yako vizuri. Sema amen. Piga hesabu yako vizuri unapoingia katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu atakuweka huru. Sema amen. Tumeondoka asubuhi sana na mapema, bali saa 2 tumekuwa katika kanisa ya mchungaji anaitwa Vincent Adamba. Maana Mungu alikuwa amenipa maono ya mahali pale. Ikanibidi nirauke sana mapema niwe pale. Nikafika pale vyema vizuri na huduma wangu ambaye Mungu alikuwa amenituma pale, na nikafikisha ujumbe. Na tukawa katika hali ya kuimba mahali pale, maana najua sijazoea kukaa. Maana nilipata watu wajaingia, microphone ziko, si mimi niingie na kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nyumba ya Mungu haina mpaka. Unapoingia na mlango uko wazi, umekaribishwa, ingia, chochote kiko unaweza kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Sio nilienda mahali pale kwa sababu nipageni, wache niangalie kwanza, nianze kuangalia nitaenda kukaa wapi. Tutoka kwa hiyo tabia watu hapo nyuma, sawa? Hao watu hapo nyuma, mnasikia maneno? Hapo ama nataka nije niseme ni wewe na wewe na wewe. Eh? Tutarekebisha eh? Turekebishe watu wa nyuma mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hiyo ni tabia mbaya, sio tabia mzuri. Nyumba ya Mungu ingia. Umetoka kwako ukijua unaenda kanisani. Haukutoka ukijua unaenda mahali pabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ya maana mimi nitakukemea kwa sababu hiyo ni tabia mbaya, sio tabia nzuri. Nyumba ya Mungu ogopa, heshimu. Kuchungulia kama mchawi, peleka kwako. Peleka kwenyu huko ukafanya uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba ya Bwana sitaki mtu mchawi, mtu ambaye anatupa vitu. Ndio maana tunalia mahali hapa Muhindi. Kumbe hata wewe mmoja unaturoga hapa. Sema amen. Tunalia Muhindi, Muhindi, kumbe ni wewe ndio unakuja kutuchungulia hapa ukituachia. Ushetani wewe. Mpavu. Kitabu ni kitabu cha Yeremia. Aliyenisikia na amesikia sana jinsi nimenena. Wewe kufanya tu marekebisho kwa nyumba ya Mungu. Kitabu cha Yeremia 29 mstari mdogo wa 11, aliyepata aweze kutusomea na Mungu atakubariki.
Maandiko inasema hivi, kitabu ni Yeremia 29 mstari wa 11 unasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Tisa ya Hapo tu.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema kwamba ninayajua yale mawazo ninayowazia nyinyi, sio mawazo mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Asema Mungu wa majeshi anayajua mawazo anayowazia nyinyi wa Kristo. Mulia mahali hapa. Mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo mazuri, sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kutusaidia na ya kutujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika mawazo ya Mungu ina maarifa mengi. Katika mawazo ya Mungu kuna hekima nyingi. Katika mawazo ya Mungu kuna ushauri ulio mwema utokaye katika mawazo mazuri ambayo Mungu anatuwazia sisi wa Kristo. Sema amen. Maana Mungu aliona mwanadamu ambaye ni Mkristo hawezi kumwongoza na kumwazia mawazo mazuri. Maana haingelikuwa mawazo mazuri hatungelipatikana mahali hapa jinsi tulivyo. Ni kwa sababu ya mawazo mazuri ambayo Kristo anatuwazia sisi, ndiposa kwamba tuko mahali hapa na tumepatikana ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na basi Baba ametuwazia mawazo mazuri, nasi tusiwe na mawazo mazuri kwake. Haleluya. Yeye Mungu ametuwazia mawazo mazuri. Je, wewe una mawazo mazuri kwa Mungu? Haleluya.
Mawazo yako ya kwanza kwa Mungu ni kama lipi hivi? Ni kama nini? Ni kama nini?
Kufanya
Mwingine.
Kufanya Tenda kulingana na mapenzi.
Amen. Ni kuamini ya kwamba anaweza yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ana mawazo mazuri sana katika maisha ya Mkristo. Wakati Mungu amekuwazia mawazo mazuri, jinsi umeamka mpaka amekwambia amka sasa, enda kwa bafu kaoge, chukua nguo hii uvae, haya vaa viatu, ondoka sasa kwa barabara, haya pita hiyo barabara, haya ingia kanisani. Huyo ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Mungu amekuwazia mawazo mazuri. Hakuwa na mawazo mabaya juu ya maisha yako. Alikuwa na mawazo mazuri kwa mtumishi wa Mungu Yeremia. Akamwambia, ninayajua yale mawazo unayoniwazia. Yeremia akaona mawazo ambayo Mungu anamwazia ni mazuri, sio mawazo ya kuvunjika na kuua mtu moyo, ni mawazo ya kusimama na kuendelea. Ndio mawazo Mungu amewacha ndani mwako. Ulipookoka na kumkubali Yesu, aliwacha mawazo mazuri ndani mwako, ukayawaze mawazo mema ndani ya mwenzio. Sema amen. Hiyo ndio mawazo Baba ametuwazia, mawazo mema, nasi tukawe na mawazo mema kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa na mawazo mema, basi wewe ni mshindi machoni pa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Mawazo mema atakuwa ni mtu wa imani. Mawazo mema atakuwa mtu usio mwepesi wa hasira. Mawazo mema inafunikwa na mambo mengi, vipengele vingi ndani. Sema amen. Sijui yako umeiweka mahali gani kwa mawazo haya mema ambayo Mungu amewachilia ndani mwako. Ninajua ni wakati ndio mgumu wa Krismasi. Kuna mawazo ambayo wengine wamewaza tofauti na kando na neno la Mungu. Sema amen. Usiwaze mawazo mengine kando na Mungu. Waza mawazo ambayo ni ya Kristo, itakaye kusaidia katika wokovu wako, itakaye kufanya uvuke mwaka mwingine huo. Sema amen. Unajua, unapokuwa katika mawazo mazuri ya kumwazia Mungu, maana akili yako inagonga, I am supposed to be in the church. I am supposed to toa nitoe sadaka zangu. I am supposed to do this and this and this and this. Lakini mawazo ya nje na Mungu sasa hivi nasema kwamba hii ni mawazo ni Disemba tarehe 25, lazima nitakuwa mbaya, lazima kamnyweso nitakuwa ndani ndani mtu wangu, lazima nitachafua meza mzima, lazima nitakuwa na nimetegea tu mwanaume wa mtu huyo ndiye anaenda kunifanyia hii na hii shopping. Wewe ushindi, wewe uko na mawazo machafu. Hayo sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni mawazo mazuri. Anakuwazia mawazo mema. Unasema Mungu, ni kwa Disemba hii Baba, niko na shilingi 5,000, nataka niende mahali pale kwa mtumba, nitafute nguo zangu 20 hivi niweze kutembea katika jua hii, ili niweze kupata kalamu na kitabu ya mtoto wangu Januari. Huyo ndio mawazo ambayo Mungu anamwazia mawazo mema, maana ako na akili ya kufikiria. Sema amen. Hawazi mawazo mengine, nitafanya nini? Nitaenda kutafuta mume wa nani anifanyie hii na hii. Mawazo yake inamwazia mawazo mazuri, na ndio huyo Mungu anatafuta ndani ya kanisa. Ni nani yule ambaye nilimwazia mawazo mazuri na yeye ako na mawazo mazuri ndani mwangu, na mimi nipate kukaa ndani yake, na chochote atakachokiomba katika jina langu mimi Yesu, nani mimi nitampa aliye na mawazo mazuri kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuwa na mawazo mabaya kwa Kristo na unataka Mungu akutendee mawazo mazuri. It cannot happen that. Jinsi unavyowaza mawazo mazuri, unavyowaza mawazo mazuri kwa mtoto wa mtu, na ni wewe Mungu naye atakutendea kwa wako. Atakupa mfadhili, atakupa mtu wa kuwaza mawazo mazuri kwa mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mtumishi wa Mungu Yeremia aliona mawazo mazuri ni kumwishia Mungu. Jinsi wewe umekuja mahali hapa, umekuja ni kwa ajili ya kumwishia Mungu. Umekuja, tafadhali punguzeni sauti yenu ama niwapatie microphone mkuje mfanye hapa. Nilikuwa nimekaa hapa Mungu kwamba nachojaribiana. Kama Mungu anasema kwamba Yeremia alikuwa na mawazo mazuri, akawa na mawazo ya kumtukuza Mungu, akawa na mawazo ya kusimama. Na leo hii tunasoma Yeremia mtumishi wa Mungu, mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu aliyafanya. Je, wewe baada ya kuokoka na kubadilika, leo hii wewe ni mtu wa Mungu, mawazo yako ni nini na Mungu? Bwana Yesu.
Sifa. Mawazo yako ni nini na Mungu baada ya kuokoka na kukana vitu vingi? Ni mwendo gani, ni njia gani unatembea? Ni kwa ajili ya maagizo ya Mungu. Sema amen. Baada ya Yeremia kuwaziwa mawazo mazuri na Mungu, basi alijitolea kutembea na Mungu na akafanya kazi ya Mungu. Je, wewe unajiwazia mawazo gani wewe na Mungu wako? Jambo lipi ambalo unaweza kufanya katika nyumba ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Maana Yeremia alionekana wazi wazi, mawazo yake yalikuwa mazuri na Mungu, na alitenda uchu wa Bwana ndani zaidi. Aliweza kufanya na alisimama vyema katika machoni pa Mungu, na njia zake na mwenendo wake ulikuwa mzuri machoni pa Mungu. Sema amen. Unaangalia mtumishi wa Mungu Yeremia, hata jinsi aliweza kusimama na kukubali wito wa Mungu. Hakuangalia mwiba uliokuwa ndani yake, aliangalia kwamba niliwaza mawazo yangu nimtumikie Mungu, basi na mimi nitasimama na Mungu. Je, wewe unawaza mawazo gani? Unapopatana na mwiba kidogo, unasema kwamba kazi ya Bwana sitafanya. Wakati wewe umelala chini, unasema kwamba hata Mungu anichukue mimi, kazi ya Mungu mimi sitafanya. Hata unapochaguliwa ya kwamba fanya kazi fulani, unasema mimi sitaweza. Angalia Yeremia alikuwa na mwiba ambaye ilikuwa inammaliza, ilikuwa inamtunga kwa mwili wake, huenda ilikuwa magonjwa, huenda ilikuwa ni kitu kizito, lakini hakukana. Alisema mimi ni Mungu aliniwazia mawazo mema, nami Mungu nina mpango mzuri. Baba akamwambia nina mpango mzuri Yeremia kwa maisha yako, wewe endelea. Basi katika hali yake ya kusimama, basi Mungu alimwazia mawazo mazuri na akapata kuendelea mbele na akapata kusaidia watu wengine wa Mungu. Je, mawazo yako na Mungu ni gani? Haleluya. Mawazo yako na Mungu ni gani? Kwenda kukunywa pombe Disemba? Halo? Kutafuta pombe kali Disemba hii? Kutafuta msupa wa mtu akulipie nyumba? Ni kumtafuta kamanda kwa mtu hakufanyia jambo fulani? Jambo lipi lile unawaza wewe na Mungu wako? Maana anasema ana mawazo mazuri kwako. Je, wewe una mawazo gani na Mungu wako? Katika msimu tulio nao, Mungu ametuachilia maarifa mengi sana, na akawa na mpango mzuri kwa maisha ya mwanadamu, na akaumba mwanadamu akamuumba mwanadamu katika mfano wake, ili ya kwamba alimpenda mwanadamu, akataka mwanadamu aishi katika maisha yale mazuri, na ndiposa akakuumba katika mfano wake, ili akijua kwamba mwanadamu huyu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali ataishi katika neno la uzima. Na neno la uzima ndio ile ambalo Yeremia mtumishi wa Mungu anatuhubiria ya kwamba Mungu ana mpango mzuri katika maisha yetu sisi, na tunaposimama katika neno la Mungu, Bwana ana mpango mwema kwa maisha yetu. Sema amen. Mipango ni mizuri katika maisha yetu wa Kristo. Ni sisi tunakata tamaa mapema, tunachoka mapema, tunachoka mapema. Yeremia angekuwa kuchoka angechoka, maana alikuwa na uchungu sana katika mwili wake, alikuwa anaumia sana, lakini alisema kwamba Mungu alinipangia mpango mzuri na mimi nitaufanya mpango wa Mungu, nitafanya kulingana na maadili ya Mungu jinsi anataka mimi nitende. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni jambo kidogo umejikwaza, umechupa mikono, mimi sitaomba tena, hata nguo nyeupe sitavaa, mimi nitavaa nguo yangu nyekundu, nitavaa nguo yangu tu ya kawaida, mimi sina haja mahali pale. Mawazo unayatoa tofauti, unakata mambo mengi sio mazuri. Hata mwingine mahali hapa anasema kwamba mimi nitakapofika mwaka ujao, huenda nitawatupia vitabu zao, mimi sitafanya kazi ya Mungu, maana mimi nimechoka. Kwani wewe umepitia mangapi? Wacha umefikia hata nusu Yeremia, bado haujafika. Simama imara, ufanye kazi ya Mungu. Mwambie Bwana, uliniita Bwana na ukaniahidi mipango mizuri katika maisha yangu, na mimi nataka nikutumikie. Hata licha nitakuwa na mwiba, hata licha nitakuliwa na nzige, lakini Bwana mimi ninasimama. Una mawazo mazuri katika maisha yangu. Sema amen. Basi mtu kama huyu ukikuja kwangu, hata tunaweza cheka, tunaweza kunywa ugali, hata tunaweza toka pesa kama nilikuwa nimekaficha, mimi niende nikanunue samaki nikupikia ugali na tukule. Lakini ukikuja kwangu ukiniambia, oh, ati mimi kitabu mimi nakurudishia, ati mimi nilikuwa karani, sasa nilikuwa secretary wa mshirika, sasa sitaendelea. Ninaangalia wewe mawazo yako ni ya kipumbavu. Neno la Mungu halijakomaa ndani yako. Sema amen. Habari hamna utu wa Mungu. Utu wa Mungu hamna.
Utu wa Mungu ni kuendelea. Mtu wa Mungu ni kusimama imara. Si kwamba unavunjika moyo, kwani moyo ukivunjika si basi si ukufa, tujue tulikusahau tukakwenda kwa sanduku, hapo ndio moyo unavunjikanga kama umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Najua sasa moyo ilienda. Sasa imebaki mimi nichukue mchanga kwa mchanga niweke. Sema amen. Lakini kama uko hai, wewe ni mzima, tarajia lazima uwe na mwimba kwa Yeremia. Ukubali, tulikubali wakati ulipokuja katika Bwana. Ukasema siku ya leo I am surrender, mimi nimeokoka. Wakati ulikuwa unajisalimisha katika Bwana na unajitwika sasa mzigo wake. Mzigo wa Mungu ni mkali, lazima tuyavumilie, lazima tupite. Sema amen. Hakuna mtu kwenda darasani ili utaka kushindwa, kila mtu utaka kupita, si kweli? Maana ukishindwa unasikia kama unaumwa, lakini ukipita basi. Na ukipita lazima uwe umefanya hesabu zako vizuri. Usiende kuiba hesabu ya mwalimu kama reject niliona juzi hii kwa kinini Kenya watu Kenya mtihani hiyo. Usiende kuiba pale, fanya kazi yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Calculate maisha yako na Kristo vizuri. Tengeneza njia yako na Mwenyezi Mungu vizuri. Maana siku zote ana mawazo mema katika maisha yako. Uone jirani yako ana mawazo mema kwako wewe kama jirani. Uone watu wa familia hawana mawazo mema kama wewe jirani ambao watu wa familia. Lakini kumbuka Mungu anasema vizuri ya kwamba yeye ana mawazo mazuri kwako na ana mpango mzuri katika maisha yako. Nini unaogopa? Kama Yesu yeye mwenyewe amesema, sio mwanadamu amesema, sio majirani wamesema, sio familia wamesema. Wafamilia mshaingizana, hatafika mahali hata ni ndugu yako, hataanza kukata sehemu yako ya makonge, hataanza kuingia kwa shamba yako polepole, ataingia mpaka ifike mahali panga itoke. Lakini Kristo hakuna panga itatoka, amekuanzia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako anaweza fanya mambo yoyote. Jirani wako anaweza kuweka asongeze ukuta. Mtu wa kwenu wote anaweza kufanya maneno maovu, ukose kuiamini ni mtu wa kwenu, lakini Mungu yeye alikisha neno kwa Biblia, ana mpango mzuri kwa maisha yako. Basi na wewe usifanye mpango mzuri na Mungu. Mbona usio mkamilifu na Mungu? Mbona usimulilie Mwenyezi Mungu? Maana anakujua mpaka ndani ya roho, anajua hesabu za nywele zako, maana ana mpango mzuri kwa maisha yako. Maana wewe usio mwema na machoni pake, ukoje na mpango mzuri kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika pale sema tu hapa, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, Yesu aingie. Pale namwambia Mungu, pasua roho, wewe ingia ndani, kwa sababu una mpango mwema kwa maisha yangu, ambapo sio mpango wa mwanadamu. Ni wewe Mungu umeniahidi na mpango mzuri. Basi na mimi Bwana nina mpango mzuri, maisha yangu ninakuwazia vizuri Mungu. Mawazo yangu ya kwanza Bwana nakuwazia siku zote, niishi katika hema yako ambaye ni nyumba yako, niishi ndani ya moyo msafi, niishi katika moyo wa unyenyekevu, moyo wa hekima, usiyebondeka, usiyepeka lawama kwa wengine. Basi Bwana niachilie hiyo mafuta yako, basi nakaa nyumbani mwa Bwana, nasikia amani inapatikana siku zote. Nikiingia nyumbani mwa Bwana, basi mimi ni mzima tele, mashida zote zinaisha kule. Hapa nyumbani mwa Bwana ndio mahali naweza kupata amani, maana mawazo aliyonayo kwangu ni makuu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa nyumba ya oh mama kuna hiyo, oh baba, oh nini, oh soba, oh. Hapa nani anakuambia? Unasikia uko ndani ya utulivu. Unasikia umetulia kama maji mwisongo. Yaani ule mchahare, unisupui nusa, yaani nusa mgera. Hakuna tani sana. Nusa lupinga na mazigena kwa nusa lupinga musongo. Nukuleka musongo bora iwele. Mazi na maziru na maziru. Haluda kumazi gazana. Halilo mwakuzwa. Yaani inasema very nice. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama maji yetu za friji, hainuki kama maji ya Isiongo. Inanuka kama Isiongo kweli. Isiongo iko na mchanga ingine tamu. Unasikia basi, hivyo ndio vile Yesu wako. Unapokaa ndani yake, na yeye akaa ndani yako, mawazo yake kwako ni mazuri.
Sema amen. Hata ukiomba chochote katika jina la Mungu, yeye hutenda na yeye kusikia. Unapobisha mlango wa imani, Baba anateremsha pale, anajua sasa mtoto wangu kama hasa anataka, wacha nimfungulie mlango wake. Lolote lile utakalo katika Baba, yeye mwenyewe hujidhihirisha na yeye hukupa. Ni kwa sababu ya kwamba amekuumba kwa mfano wake. Kwa nini Baba akunyime? Na anasema na mpango mzuri kwako. Kwa nini Baba akunyime? Kwa nini unyimwe ndoa? Kama wewe ni mtoto wa Mungu mzuri, unatembea katika njia za Mungu vizuri, kwa nini wewe unyimwe? Alisema hamna tasa katika nyumba ya Mungu. Kwa nini leo wewe unyimwe? Angalia ni nini ulichokitenda Bwana anakunyima. Ni nini pale uliwacha kando Bwana anakunyima. Alisema yeye anapeana bure na yeye ana vitu vyote, yeye ana mali nyingi sana. Wale ambao wanatembea katika njia yangu na mimi niko ndani mwao, lolote watakaloomba kwa jina la Yesu Kristo mimi nitawapa. Leo hii umetoka wapi? Umetokaje ndani yake? Umeenda wapi? Where are you going now? Where are you going now? Where are you going? Njia ya Mungu. Where are you going now? Unaenda wapi? Wapi unaenda? Unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaelekea wapi? Na yeye ako na mpango mzuri kwa maisha yako. Ni wapi unaelekea? Pombe tamu, usherati tamu, ambao mene ni tamu, mahali fulani kwa mwingine ni tamu. Jiulize, wapi? Wapi ulikosea? Kama alikuwa na mpango mzuri ndani yako, wapi uliwacha neno la Mungu? Yeye anasema nitakaa ndani yako. Wapi? Nafasi gani umewacha mpaka demon ameingia na amechukua stool na akakalia sana mahali palipo juu. Hapo ndiye ametawala. Yeye kazi yake ni kucontrol. Where are you now? But Mungu alituahidi uzima na akatuahidi kwamba atakaa ndani yetu. Mbona leo hii tumemwacha Mungu? Tuko katika vitu vingine. Leo mbona mtendei? Mbona leo hatutendei wa mama na wazee? Tuliwacha Mungu. Wale katika hali ya usemi, njia zetu, hata kutamani shati ya mzee Ambenge, kutamani kiatu hapa ya fulani, labda imekufanya. Kutamani gari ya mwenyewe kule nje, labda imekufanya. Najua niliona kwamba wanadamu vitu vingi vinaweza kutuangusha kwa vitu vidogo vidogo tu. Basi ambapo mtu anasimama yes. Ona baba baba high process na process work magorofa makubwa makubwa ni yangu. Na process magari makubwa yako ulifanyia kazi gani? High process. Baba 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 baba. High process the big house. That is mine. Oh, the yako ulifanyia kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ujivunie kitu ambacho amekipanda, si true? Kuna process yako ulipanda wapi? Kuna mahali ulipanda. Bwana Yesu asifiwe. Ulipanda wapi? The big house. Na kweli kwenyewe hata big house hakuna, bado ni nyumba ya matope. And you process the big house. From where? You process the big cars. Even your house, your home. Nobody even tuk-tuk, it doesn't have. And you processed. Oh my God. Oh my God. Oh, Baba, Baba, Baba. Reconcile and what you going to process? You are here, you process the big house. And when you are here, even the one slab to bring here, it is kwako ni ngumu. Hata one slab like this. And you process the big house from which country? Do you get your house? Umewahi jenga kanisa lako tu mahali ukatoka ukaenda, umesimamisha msingi ukatoka ukaenda, and now you want to process to which level? Just process the things umeshakifanya. Kila umeshakiona. When I'm going to move here, And I'm going to say, I want to process now. God, can I answer me? Even the ones, the small, the ones answer. Anaweza kuniambia, no, Flora, you have processed for so long. Now, I see. Ulifanya kazi ya Mungu Yesu. Harambee uliitisha yeye, ukajenga kanisa yeye. Shamba sio yako yeye, lakini ulisimamisha yeye. Madhabahu ukajenga yeye. Haya, now go. God, now enda sasa, nimekutoa kwa hii mabati, enda sasa kwa another level. That I cannot, like, yes. God kanaweza kusikia. And why you go to process for which time? Why am I processing? I want to be like a bishop. Mama ya Ndalama. Oh, from which level? Because, do you know, and Karamia to be a scholar? Yes, you just Karamia. Just process ukijua kwamba tomorrow you are going to be somebody else. Don't stand up and then you be somebody. Just pray to God. Omba Mungu akupe. That process. Sio kile chako umeweka kule. Bwana Yesu asifiwe. Hapo na penye watu wa Mungu wengi tunapotea. Tunawacha vitu vidogo vile vinatuangamiza. Zile tunaziona kwamba ni vidogo sana. Hivyo ni zile ambazo Mungu anataka tutokamo ndani ya kwamba tuende tufunguliwe na tubarikiwe. Wewe unataka ndoa na wewe mwenyewe kwamba kukaa kwa ndoa kwako imekushinda. Wewe ni mtu wa bustani kupigana na wamama wengine kwa ploti. Hauna saa ya kukaa. Hata ni ndoa wewe umeshinda, hata ni kama umepigana, unataka ndoa, unataka kuishi kwa ploti ya nani na mume wa nani? Lazima utengeneze kwako kwanza. Tengeneza nyumba kwako kwanza. Tengeneza mkaka yako kwanza. Andaa your fence. Weka fence yako na Mungu. Mwambie fence ya shetani sitaki, kata kata. Chukua slash hiyo, kata kata hiyo fence. Mwambie Mungu akusaidie. Uonekane kwamba Mungu hawezi kutenda jambo njema kwa maisha yako. Anaweza kusema nyewe mtoto amejaribu, wacha na mimi nisimame na yeye sasa. Lakini wewe mwenyewe bado na unataka ufanye jambo hili, lakini kwa kamba wenyewe mama plot unapigana na wamama wenyewe, watoto wa wenyewe hautaki kuona wakikunywa chai, wakisema kwamba mama, leo mtoto wako amepiga mwingine, wewe umekuwa mkali, unasema nitaenda kupigana na
Bwana, Bwana, mimi nizame humo, nisafishwe, mimi, oh, mimi nisafishwe, mimi nisafishwe. Mayandalala katala bajaka, mayandelele mabosi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, Bwana, Bwana,
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.